Hivi kwa mfano kinachoendelea Master Stambuli, tuchukulie na gurupu labda waumini wa dini ya Kiislamu wende mrengo huo huo kwa kusema vitu ambavyo havihusiani kwa mujibu wa katiba yetu, ili taifa sisi tunaenda kuligawa.
Ndio.
Kwa maana tunasema wakati wa Magufuli alipokuwa Mkatoliki walikuwa wamekaa kimya. Sasa hivi rais yuko Muislamu wanaweka chokochoko. Jana Waislamu wa nchi hii watoke waanze kutoa maneno. Nyie mshawahi kumsikia mufti mkuu kusema kitu? Mmemsikia mufti mkuu Abubakar Zuberi, kiongozi mkuu wa Islam Tanzania?
Bado. Mhm.
Hiyo sijaisikia.
Bado.
Karibu.
Bado, kwa sababu yule anajielewa na sheria iliyompa kuanzisha BAKWATA na taasisi za Kiislamu anajua, anastiki kwenye utii na majukumu yake ya kiroho.
Ndio.
Sasa mtu yoyote anapotumia nafasi, aidha uwe askofu, uwe padri, uwe mchungaji, uwe shamasta, uwe wote, kuna mipaka yake ya kuhubiri.
Najiuliza sana kwa hiki ambacho kinaendelea katika kanisa la Ufufuo na Uzima, hiki kilichofanyika, yote haya yanayofanyika, sijui na mabomu ya machozi, kufungwa kwa kanisa la Gwajima. Najiuliza kosa la Gwajima ni nini? Najiuliza, je, ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo? Kosa la Gwajima ni lipi? Kwa sababu alichongelea pale ni utekaji na watekaji. Kama kaongea maneno ya uchonganishi, basi kaongea maneno ya kuwachonganisha watekaji na wananchi. Hakuna mahali Gwajima ameongea maneno ya kuchonganisha serikali na wananchi. Sasa unajiuliza, kweli kosa la Gwajima kaongea maneno ya kuwachonganisha wananchi na serikali, hivi ni kweli au ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo? Ni shambulio, yaani kuna udini hapo katikati ambacho nafikiria ba tunafanyiwa hivi labda kwa sababu ni utawala fulani wa dini nyingine, tunafanyiwa hivi. Ni shambulio la kufuta Ukristo au shambulio la kufuta kanisa la Ufufuo na Uzima, au ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo? Hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza kwamba nini hiki ambacho kinafanyika? Kosa la Gwajima ni lipi? Yani kubwa alilolifanya Gwajima ni lipi? Kukemea utekaji, kwamba serikali inafurahishwa na utekaji? Hapana. Kama ifurahishwi na utekaji na Gwajima kakemea utekaji, silitakiwa pongezwe? Serikali ndio inayoteka wananchi? Hapana. Haya, kama serikali sio inayoteka wananchi, Gwajima kaongea maneno ya kuchonganisha kati ya wananchi na watekaji. Sasa watekaji hao ndio wanaoenda kumfungia kanisa, ndio walioenda kumfungia kanisa ambao wanampinga. Unafikiria, unajiuliza, je, hili ni shambulizi dhidi ya Ukristo na Wakristo au ni shambulizi tu dhidi ya Ufufuo na Uzima? Kwa sababu Gwajima ni baba wa wengi, ni baba na ni kioo cha makanisa mengi, sio kama labda tu labda ni kwa Ufufuo na Uzima, lakini nafikiria kwa sababu ni kazi ya mhubiri na ni kazi ya kanisa kukemea, kukaripia, kuonya matukio kama hayo. Kwa hiyo kanisa, sijui kwa dini zingine, sijui kwa wenzetu Waislamu, lakini kwa sisi Wakristo kukemea, kukaripia, kuonya umwagaji damu katika nchi, hicho ndo kipaumbele cha dini yetu. Kwa hiyo hapo sasa tunavyoona sasa Gwajima anachukuliwa hatua kama hizo. Kwa hiyo makanisa yote yaache kukaripia dhambi, kwa sababu kuteka ni dhambi, kuua ni dhambi, ufisadi ni dhambi, umwagaji damu ni dhambi. Kwa hiyo sasa makanisani tuanze kufundisha nini sasa? Kama sasa kuteka, kuua, ukifanya hivyo unafungiwa kanisa, inakuwa ni kama shambulio dhidi ya Ukristo, kwamba tuache sasa, tuache kuabudu, tuache sasa kukemea uovu, tuache kukemea dhambi. Sijajua kwa wengine, lakini mimi binafsi najiuliza hivyo kwamba ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo au kuna jingine kunyuma, au kweli kabisa wanavyosema kwamba sijui kawachonganisha wananchi na serikali yao, ni hilo kweli au ni shambulio dhidi ya Ukristo? Kwa sababu hakuna mahali Gwajima kasema kwamba tuichukie serikali, hakuna mahali Gwajima amesema kwamba serikali ndio inayoteka. Kwa hiyo kama ni kosa la Gwajima katuchonganisha na watekaji.